Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana kwenye hii video ambayo imepostiwa hapa. Zuchu siku ya jana alikuwa na performance kwenye harusi na Zuchu bwana, watu wanazungumzia sana kuhusu ujauzito, nguo ambayo ameivaa. Watu wanasema kuwa bado tumbo limeshindwa kujificha. Wanasema watu kuwa tumbo ni kubwa kweli kweli, na miezi imesonga, na miezi imesonga. So yeah. Huyu anasema huyu dada ajuagi kuvaa. Huyu akaja akasema avaeje wakati unaona ni mjamzito. Huyu anasema wewe unayejua kuvaa unatafuta nini hapa? Kwa sababu kwamba jamani usimtukane, hujui kwamba jamani usimtukane, hajui anachokisema, ameamka vibaya. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema uzuri alafu sio uongo. Huyu anasema mbona kapendeza tu, alafu huyu jamani mkumbuke ni mjamzito, mnataka avae nguo gani? Huyu anasema alafu huyu anayemsema Zuchu ajui kuvaa hapo ana kibali na bado anaingiza mipesa. Sasa sijui wewe unayejua kuvaa umefika wapi? Nyo. So hapa watu wamemshambulia kweli kweli aliyesema kuwa Zuchu ajui kuvaa. Watu wanamwambia ajue kuvaa kivipi wakati unaona hapo yuko ni mjamzito. Ajue kuvaa kivipi wakati unaona Zuchu ni mjamzito. Haya. Huyu akaja akasema kuwa skin 10 over 10. Huyu akaja akasema kuwa tumeweza bwana. Team Zuchu tumeweza bwana. President of Good People Gang. Huyu akaja akasema kigauni, akaweka emoji ya moto. Huyu anasema kigauni kimeficha mimba hicho. Huyu anasema kwamba Zuchu wow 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 wow. Anasema the dress is giving. Huyu anasema mimba imekuwa mashallah, mimba imekuwa mashallah. Huyu anasema Allah mjali apate mtoto mwenye heri na ndoa yao afya njema. Anasema Mungu amjalie, Allah mjalie apate mtoto mwenye heri na ndoa yao afya njema. Naona bwana. So ya watu hapo wanamwombea Zuchu bwana ajifungue salama mtoto wao, awe mtoto wa heri na ndoa yao, lakini pia na afya njema. Huyu hapa anasema kuwa our girl is so pretty, someone pass me some tissue. Akaweka emoji ya love na kucheka. Eti our girl is so pretty. Someone pass me some tissues. Huyu akaja akasema yes, she is so pretty, ila hapo kwa tissues. Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba ui nalia hapa mpaka na kwikwi jamani. Akajua kubaruza kweli kweli. Huyu anasema pumzika kidogo, si unaona kabisa unapenda kutufuatilia. Anasema huyu akasema kwamba Good People Gang, kwamba Good People Gang page. Anasema wacha nicheke mie. Anasema what a nice Friday, ilikuwa ni siku ya jana. Kwa sababu kwamba sasa mbona uje kwa comment yangu, anasema sina muda wa kubishana na wewe. Anasema I told you, ukiona Zuchu au something inamhusu Zuchu lazima udrop your negative comment. Anasema kwamba toka hapa nenda huko. So yeah, hapo anaona wameanza kubishana. Huyu hapa anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema my friend night there off the market. My friend night there off the market. Hongera sana. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu na kulia. So anasema rafiki yake ndo hivyo, yuko off the market. Ameolewa. Huyu akaja akasema harusi imejaa iPhone balaa. Kaweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu. Huyu hapa anasema big no, big no, kaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kwenye kila kijiji wachawi hawakosekani, so take your crown. Hapa akamtukana hapa you witch. Yeah. So yeah, anasema kwenye kila kijiji wachawi hawakosekanagi, so take your crown, big witch. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema yo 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 in detail. Huyu akaja akasema kapendeza sana. Huyu anasema kwamba hii kali ukumbi mzima wote ni makameramani. Kaweka emoji ya kucheka na kucheka sana. Huyu akaja akasema Mama K. Huyu anasema anajitahidi kuficha tumbo mwenyewe lakini ndo hivyo shashindikana. Huyu anasema pembe la ng'ombe. Mimba ni kama pembe la ng'ombe. Ameandika tu pembe la ng'ombe, alafu watu mtajiongeza wenyewe.
Alikuwa na maana gani? Lakini ndio hivyo kwamba mimba ni kama pembe la ng'ombe, kulificha huwezi kulificha. Mimba ni kama pembe la ng'ombe, ajitahidi kwa namna yoyote ulifiche, lakini haliwezi kufichika. Huyu hapa anasema mpaka nimemiss Ruby, naye alivaa gauni ya namna hii wakati wa tumbo lake. Kaweka emoji ya kucheka kweli kweli kwamba Ruby naye bwana alivaa nguo kama ya Zuchu hiyo aliyoivaa wakati wa tumbo lake. Huyu anasema Zaya tulie kwa Khadija Kopa sasa. Huyu anasema muda ukifika Allah atamjalia ajifungue kwa salama. Huyu akaja akasema anavyoficha mimba sasa, du aficha na pua sasa. Huyu anasema karibuni jamani, mjipatie keki na vitafunwa mbalimbali kutoka kwetu, okay? Huyu anasema Mama K. Huyu akaja akasema kumbe ikiwachoma, kwamba kumbe ikiwachoma, mimi nilikuwa nasikia vitu vya ajabu jamani. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Huyu anasema tumbo linafichwa sasa hivi. Huyu anasema haka kana mimba haka. Huyu anasema kwamba ila tumbo bwana du lishakuwa kubwa. Kuficha mimba kazi. Huyu akaja akasema kuwa mimba ishakuwa mashallah. Huyu anasema kwamba amejitahidi kuficha lakini wapi. Huyu anasema Mama K wetu, Mama Kija. Huyu anasema kapendeza sana mashallah. Hii harusi ningeenda na simu yangu hii, asijui kama ninge achukua video. iPhone zinatembea tu hapo. Huyu anasema ndo avae nguo ya baby shower jamani, msinichambe. Kameramani utasemwa katumwa, maana analizoom kishenzi tumbo. Huyu anasema kwamba hajui kabisa hii ni kwa washamba wenzake, wataona mnampondea, ila kwa walijijua mavazi ni aibu hicho kituko. Anasema hajui kabisa hii ni kwamba hajui kabisa hii kwa washamba wenzake, wataona unampondea, ila kwa waliojua mavazi ni aibu hicho kituko. Okay. Huyu akaja akasema alijifichi, oh, halijifichi pembe la ng'ombe. Huyu akaja akasema Mungu akulindie, anasema kiumbe chako, our beloved queen. Huyu anasema Zuchu ana akili sana, hakutaka kumzalia Diamond hadi alipoolewa. Hakutaka kumzalia Diamond hadi alipoolewa. So ndo hivyo. Huyu anasema kuwa ila kuficha mimba wakati unajua uko nayo ni kazi kweli kweli. Kuficha mimba huku ukiwa unajua uko nayo ni kazi, ni kazi, ni kazi kweli kweli. So yeah,